Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, oh, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni oh, kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu.
oh,
Kweli wewe
Baba wastahili,
wastahili.
umeketi juu sana
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili.
umeketi juu sana
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
oh, kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili.
umeketi juu sana
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
oh, kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili.
umeketi.
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Tunasema vizazi hadi vizazi, oh,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
hilo ndilo ombi letu pia.
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Vizazi hata vizazi,
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
tunasema wote vizazi, oh,
Vizazi hadi vizazi Vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
Kazi zako.
Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Oh, kweli wewe,
Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
na ijulikane wewe ni Mungu,
Yes, God.
na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe watosha, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Baba, na ijulikane Yesu, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane Yesu,
Na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane,
na ijulikane watenda mambo makuu,
oh,
na ijulikane duniani kote,
na ijulikane,
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane Yesu,
na ijulikane watenda mambo makuu,
hata vizazi vyote vikutambue Yesu.
na ijulikane duniani kote,
Baba, na ijulikane hata katika bara na mataifa tofauti Yesu,
na ijulikane wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, na ikajulikane Baba unatosha, unaweza Yesu.
na ijulikane wewe waweza,
Na ijulikane Yesu,
na ijulikane watenda mambo makuu,
oh, na ijulikane Bwana,
na ijulikane duniani kote,
hata sasa Baba, na ikajulikane kwamba unaweza
na ijulikane
Baba, katika ibada hii Baba, ukajulikane kwamba unaweza siku ya leo, na ikajulikane kwamba wewe ni Mungu Bwana.
wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
Hacha na kaitambulike kwamba wewe unatosha. Hacha ikajulikane kwamba wewe ndiye mwenye uweza.
na ijulikane watenda mambo makuu,
Acha na ikajulikane ni wewe uliyeumba mbingu na nchi. Acha na ikajulikane kwamba ukiamurisha vinakamilika.
na ijulikane duniani kote,
Acha na ikajulikane kwamba ni wewe unayestahili zote.
Baba, acha ikajulikane kwamba unaweza Yesu. Acha ikajulikane katika taifa la Kenya kwamba ni wewe unapaswa kuabudiwa Bwana. Acha na ikajulikane katika eneo hili la Githurai kwamba ni wewe ndio unaye nguvu Bwana. Acha na ikajulikane katika kaunti hii ya Kiambu Bwana kwamba unaweza. Acha ikajulikane katika kaunti ya Nairobi Baba kwamba unatosha. Ikajulikane ka Nakuru kaunti Jehova Baba kwamba ni wewe unaweza Bwana. Wengine tunatazamia wanasiasa Baba, lakini siku ya leo Bwana, acha nikakatambulike katika makaunti zote katika taifa letu la Kenya Bwana, kwamba unaweza Bwana, unaweza Bwana. Hata na sasa Baba, na ikajulikane kwamba ni wewe Mungu. Hata katika sala hizi zetu zote Baba, tunakualika Mungu, ukakuwe na sisi, katuongoze Baba, manake wewe ni Mungu Bwana. Hata sasa Baba, na ikajulikane kwamba unatosha. Acha ikajulikane Bwana, ikajulikane Bwana kwamba matendo yako ni makuu Baba, ikajulikane kwamba mawazo yako sio kama ya binadamu Bwana. Acha na ikajulikane Baba na watumishi wako kwamba ni wewe unapaswa kutegemewa Bwana. Acha na ikajulikane kwamba ni wewe unainua Bwana. Acha ikajulikane kwamba ni wewe unasamehe dhambi. Acha na ikajulikane kwamba wewe ndiye unayetakasa. Acha na ikajulikane kwamba ni wewe una nguvu ya kurejesha hata yale ambayo yaliyoliwa na nzige, na ikajulikane kwamba ni wewe Baba unayerejesha katika jina la Yesu. Baba, ikajulikane katika maisha yetu Bwana, ikajulikane katika huduma yetu Bwana, ikajulikane Baba katika mkoa hii, katika eneo hili la Wanga Court Bwana. Hata Baba tunao mipango mema Baba tu tunaomba Yehova Mungu ukaingilie kati Lord, in the mighty name of Jesus. Ambia Baba kwamba acha ikajulikane kwamba unatosha, acha ikajulikane kwamba unaponya, acha ikajulikane siku ya leo kwamba tunakuinua Bwana kwa sababu unatosha Bwana, tunakuabudu kwa sababu unastahili, tunakutukuza manake Baba yote ni vyako, tunakushujudu na tunakuabudu manake tu ni wewe wa kuabudiwa Bwana, hatuna mwingine wa kumuabudu, hatuna mwingine wa kumuinua, hatuna mwingine wa kumtukuza. Aboza dila la boza, in the mighty name of Jesus. Maelfu kwa maelfu Bwana wanapaza sauti Bwana kwamba unaweza Bwana. Majeshi ya malaika Baba yanapaza sauti yao kwamba ni wewe unaweza. Hata sisi halaiki ya watu tunapaza sauti siku ya leo kwamba wewe unaabudiwa, wewe unaabudiwa, wewe unaabudiwa, wewe unaabudiwa, wewe unaabudiwa. Kama mtu ambaye kwamba maelfu kwa maelfu wanainua jina lake, mataifa yote Bwana yasiyohesabika, mamilioni ya watu, mabilioni ya watu ulimwenguni. Ah, Baba yanakufahamu, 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 fama ya kufahamu, yanakufahamu siku ya leo. Hata kule Uarabuni unajulikana siku ya leo, hata kule Urusi unajulikana Bwana, kule Amerika na Asia Baba unajulikana, hata na Afrika kule Sahara Baba inajulikana siku ya leo. Ozadabozitia. Baba, Baba, Baba yetu Jehova Lord, acha ikajulikane siku ya leo, acha ikajulikane siku ya leo, acha ikajulikane siku ya leo ya kwamba wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye unaye Baba takasa, wewe ndiye unayeweka njia pasipo na njia, wewe ndiye unayepeana chakula mahali ambapo hapanapo chakula. Siku ya leo Baba, oh my Lord, katika taifa letu la Kenya Bwana, acha na ikajulikane kwamba ni wewe Bwana katika huduma hili, acha ikajulikane, acha ikajulikane, acha ikajulikane, acha ikajulikane katika taifa yetu, katika huduma ya Christ Compassion Bible Church, katika makanisa ya taifa hili, na ikajulikane, na ikajulikane kwa makabila zote, na ikajulikane katika makabila zote, na ikajulikane kabila la Turukana, ikajulikane kabila la Kimasai, likajulikane kabila ya Ukamba, ukajulikane Mjikenda, ukajulikane kwa Wataita, ukajulikane kwa Wasamia, ukajulikane kwa Watiriki, ukajulikane kwa Borana, Ukajulikane, ukajulikane siku ya leo. Ah, Baloda, kwa Waluhya ukajulikane, kwa Wameru Baba ukajulikane, ukajulikane kwa Wakikuyu, ukajulikane kwa Wakisii, ukajulikane Jehova kwa Wakuria, ukajulikane Baba kwa Wajaluo, ukajulikane kwa Waswahili, hata katika dini zote ukajulikane kwamba wewe ni Mungu. Hata kwa Waislamu wakatambue kwamba wewe ni Mungu. Hata kwa madini zote wanaoabudu shetani, hata wakajue kwamba Baba uko. Wanaoliabudu Buddha wakajulikane kwamba uko, wanaoabudu miungu tofauti wakajulikane upo, hata wanaoabudu ng'ombe hata wakajulikane kwamba uko. Baba, siku ya leo tunainua bendera yako juu, tunainua bendera ya ushindi, tunainua bendera ya kipekee, tunasema kwamba ikajulikane Bwana kwamba wewe ni Jehova Nisi, bendera yetu ya ushindi. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Wewe ni Jehova Jire Aboza. Ambia Baba kwamba akajulikane hata katika dini, iwe ni dini ya Kiyahudi, iwe ni kwa Katoliki, iwe kwa ni Pentekoste, iwe kwa Wanasabato, iwe kwa wale ambao wanasema kwamba hata hawana dini, na ikajulikane, ikajulikane siku ya leo, ikajulikane siku ya leo, na ikajulikane Baba yangu, ikajulikane Bwana. Ambia Baba hata katika eneo hili la Githurai akajulikane, kwa makanisa yote ambayo yaliyo katika nchi hii, taifa hili la Kenya, akajulikane. Madhabahu yote yaliyoasi Mungu, madhabahu yote yaliyoacha Mungu, acha ikajulikane, acha ikajulikane Baba siku ya leo. Baba unatosha, unatosha. Oh my Lord, oh my Father. Hata kwa walevi ikajulikane, kwa makahaba ikajulikane, kwa wanarika, the Gen Zs of the nation ikajulikane, to the millennials ikajulikane. Oh Baba, tunatangaza ushindi wako Baba, siku ya leo tunatangaza ushindi wako, tunatangaza ushindi wako na upekee wako Baba na ukuu wako, kwamba ni wewe unastahili sifa Baba, wewe unastahili ibada katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa Bwana, pokea sifa zote na adama, manake unatosha, manake unatosha. Siku ya leo tunakuinua, ambia Baba, siku ya leo tunamuinua tu, siku ya leo tunamuinua tu, tukisema kwamba ni yeye anayestahili, ni yeye anayestahili, ni yeye anayestahili, ni yeye anayestahili, ni yeye anayestahili. Matendo yake ni makuu, matendo yake ni makuu, yanatisha kama nini, yanatisha matendo makuu, yanatisha matendo makuu. Tunakataana na vyote, tunakatana na vyote, miungu vyovyote vyote Mungu ambaye anaweza inulia. Siku ya leo tunayakataa, tunakataa na kiungu ya Kiislamu, tunakataa na kiungu za Ubudha, tunakataa na kiungu za Jehova Mungu. Wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu mawe. Siku ya leo tunatangaza kwamba katika eneo hii duniani kote Bwana, na ikajulikane kwamba unaweza. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, hata na watu Jehova Bwana, makabila zote, hata na kabila zote zikakutambue, nchi tofauti ikakutambue, hata Misri ikakutambue, hata Urundi ikakutambue, hata Rwanda ikakutambue, Ethiopia ikakutambue, Eritrea ikakutambue, Djibouti ikakutambue, Somalia ikakutambue, Uganda ikakutambue, Sudani ikutambue, in the mighty name of Jesus. Oh, Botswana ikutambue, Lesotho ikutambue, Afrika Kusini ikutambue siku ya leo kwamba unaweza. Kongo Baba wakutambue kwamba Mungu unaweza yote. Ah, my Lord, oh Republic of Congo, mbele zako Bwana. Ah, my Lord, Libya ikutambue, Chad ikutambue, Tunisia ikutambue, Mauritius ikutambue. Ayo dada waesa, in the mighty name of Jesus. Hata na Togo ikutambue, mataifa yanakutambue, Ghana inakutambue, Algeria inakutambua, Sierra Leone inakutambua. Oh my Lord, Liberia inakutambua in the mighty name of Jesus. Niger inakutambua, Burkina Inakutambua hata na yale ambayo sijayaita majina yanakutambua siku ya leo. Ukajulikane Bwana, ukajulikane Yesu, ukajulikane. Chad inakutambua in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Saudi Arabia inakutambua, Yemen inakutambua, ah my Lord, Israeli inakutambua siku ya leo kwamba unaweza, kwamba unaweza. Afghanistan inakutambua siku ya leo, hata na Iran Baba tunawaweka mbele zako, wanakutambua kwamba unaweza, wanatambua kwamba unatosha in the mighty name of Jesus. Ah, Baba, Syria inakutambua, Lebanon inakutambua in the mighty name of Jesus. Cyprus inakutambua, Ukraine inakutambua, Urusi inakutambua, Kazakhstan inakutambua, Uzbekistan inakutambua, Belarus inakutambua siku ya leo kwamba unaweza, siku ya leo kwamba unatosha. Finland inakutambua, Sweden inakutambua in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Poland tunaweka mbele zako, hata wajue kwamba wewe ni Mungu. Jamani inakutambua, oh my Father, United Kingdom, France, Jehovah Lord, England inakutambua, Spain inakutambua, Denmark inakutambua, Greenland inakutambua in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hata na Portugal ikatutambue, mataifa katika Uropa yakutambue kwamba sio wapinga Kristo, sio miungu mengine bali ni wewe. In the mighty name of Jesus. Japan na China inakutambua. Oh my Father, inakutambua Taiwan, Vietnam inakutambua siku ya leo. Asian nations inakutambua in the mighty name of Jesus. Australia inakutambua, Amerika inakutambua, oh my Father inakutambua, Canada inakutambua, Mexico inakutambua in the mighty name of Jesus. Colombia tumeweka mbele zako, Chile tumeweka mbele zako, Venezuela tumeweka mbele zako, Cuba tumeweka mbele zako, Jamaica tumeweka mbele zako, Ecuador tumeweka mbele zako, hata na ikajulikane siku ya leo ulimwengu huu kwamba mataifa yote wakajue kwamba ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, si ni wewe uliyetufia, si ni wewe uliyetuumba, si ni wewe uliyetuumba. Ah, Baba yangu, Baba yangu, ikajulikane, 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 ikajulikane siku ya leo Baba, hata ukajitambulishe, hata mahala hapa Bwana, jidhihirishe Jehova Bwana, ukajulikane in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunainua macho yetu Baba, tunatazama milimani, kwako ndiko msaada wa kudumu. Acha the titles wakutambue, maaskofu wakutambue, apostles wakutambue, mapasta wakutambue, walimu wa neno wakutambue, waimbaji wakutambue, wainjilisti wakutambue, nabii wakutambue, serikali zote zinazotawala dunia ikakutue kwamba wewe ni Mungu. Zadadaboza tiadadaboza radadadabababa zataria in the mighty name of Jesus. Baba Lord, tusamehe dhambi zetu, tusamehe siku ya leo in the mighty name of Jesus. Baba yangu, tunatangaza leo kwamba duniani kote tunatangaza amani, tunatangaza amani in the mighty name of Jesus. Tunatangaza amani ulimwenguni, tunasimama kama kanisa Bwana, with the authority that Lord you gave unto us. Baba, tazama mataifa tayari walio katika vita. Baba, kumbuka Wakristo waliokuwa katika nchi ya Iran. Ah, Baba yangu, kawakumbuke Bwana, Wakristo wangali bado wamebakia kule Yemen, Ukraine. Baba, kanisa yote tunayaweka mbele zako Jehovah Lord, ukawalinde Bwana, ukawatetee Bwana. Oh my Lord, oh my Lord, ah my Lord, Wanaisraeli siku ya leo tunayawaweka mbele zako Wayahudi. Tazama Israeli Bwana, mji ambao ulioyapea. Tazama Yerusalemu Bwana, tunayaweka mbele zako siku ya leo, ukawapiganie Bwana wakiwa katika vita na nchi tofauti. Tazama wanapigana na maadui, wameinuka kwa ajili ya wao Bwana. Hakika oh my Lord, wanapigana Baba, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo, hata wakiwa katika vita mengi namna gani, Baba yangu kasema kwamba utasimama, utasimama, utawapigania. Oh my Lord, tenda tena Jehovah Lord, Amerika tunaweka mbele zako aboza deda in the mighty name of Jesus. Siku ya leo tunasema tu, tangaza kwamba Jehova leo wakajulikane, watu wakajue, Wanawake wakajue, tuliowaoa wakajue, wanaume wakajue, walio katika ndoa wakajue kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kwa watoto wa shule ikajulikane, katika shule za mabweni ukajulikane, ukajulikane, ukajulikane. Ya ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Tunasambaratisha pepo na roho chafu ambayo inafanya mataifa kupigana, ambayo inafanya watu kutokusikizana, ambayo inaleta ukabila. Ah, my Lord, tunasambaratisha, tunasambaratisha nguvu za giza ambazo zinaingia kwa watu na inatekeleza kazi zao chafu, tunakataana nayo. Ya da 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 baba zati radoza di da da baba baba buzekiri radu da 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 ya baba bazekiri rateria da da baba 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 zadi da da boza rata da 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 baba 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 zada dia da da baba buzekiri redi di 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 baba bazekiri da da baba zikaria da da baba bazakaria rada da baba baba bazekiri da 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 baba baba zadi da da baba baba rekeri ri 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 baba zekiri. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Siku ya leo katika taifa la Kenya tunakamata anga, anga isiyo ya Mungu tunayakamata. Tunakamata kazi chafu za shetani ambayo inajaribu kumwaga damu, ambayo inajaribu kuchukua maisha ya Wakenya. Siku ya leo inajulikana Bwana.
We are granted your greatness.
Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane umetenda mambo makuu Yesu Baba, tunasema ukajulikane Bwana, ukajulikane siku hiyo, julikane hata na bara zote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe watosha, na ijulikane watenda mambo makuu Yesu, na ijulikane duniani kote. Tuite sauti tukisema kwamba na ikajulikane Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu Yesu, na ijulikane duniani na ijulikane Yesu,
kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
na ijulikane Bwana,
na ijulikane watenda mambo makuu,
na ijulikane
duniani kote.
Hata vita viwe namna gani, uchumi ziwe namna gani, julikane
wewe ni Mungu,
na ijulikane
wewe waweza,
Oh.
Na ijulikane watenda mambo makuu,
Tenda jambo fulani, sikajulikane siku ya leo. Katika maisha yetu ya kibinafsi, sikajulikane siku ya leo. Katika huduma hii tumeitwa katika nyanja mbalimbali. Wengine wetu tumeitwa ili kwa ajili ya kuhubiri, kusimama na kanisa, kucheza vyombo, vitu mingi tofauti. Sikajulikane katika kila idara kwamba Mungu anaweza. Idara ya kina mama, idara ya wanarika, ya Sunday school, ya wazee, ya viongozi, sikajulikane Baba kwamba unaweza. Katika ibada zetu Bwana, lunch hours, fellowship Lord, programu yetu ya kanisa Baba, si ukajulikane Bwana kwamba ni wewe Yesu. Morning devotion, Sunday services, our name praises, intercessory Lord, sikajulikane Bwana. Kwa wanaojitoa kwa ajili ya kusimama na kanisa kupitia maombi Bwana, wanaojitoa kwa kufunga, wanaojitoa kwa kukesha Baba, sikajulikane siku ya leo. Isije kwamba Baba waombezi wanafanya kazi bure. Isije kuwa kwamba tunarauka mahala hapa ikakuwa ni kazi bure, sikajulikane Bwana. Isije kuwa kwamba maombi ambayo tunayaomba, isije kuwa kwamba sadaka ambayo tunayatoa mahala hapa kila siku ikakuwa ni kazi bure. In the mighty name of Jesus. Katika plots ambayo tunaishi, wengine wanajua tunaokoka lakini bado hawajajua kwamba tuko na Mungu. Si Mungu akajulikane katika maisha ya kila mmoja. Hiyo ndio ombi ambalo tunataka tuombe siku ya leo. Katika uokovu wangu, uokovu wako. Jana tulikuwa tunaambiwa kwamba uliokolewa mwenyewe, uliitwa mwenyewe. Si katika maisha yangu ya kibinafsi Baba, si ukajulikane tu. Hiyo ndio uombe tu. Sawa aliniokoa, sawa namtumikia, lakini katika utumishi Baba, si ukajulikane. Katika hiyo plot wanajua kwamba unakuja maombi, wanajua kwamba unafanya jambo, si ukajulikane tu kwamba waone at least Mungu amefanya jambo. Sawa, tumekuwa tukihubiri, tumekuwa tukiimba, si katika mahubiri yetu, si katika uimbaji wetu, si katika kucheza vinanda vyetu, si kajulikane siku ya leo kwamba Baba unaweza. Baba kwamba ukajulikane. Julikane, ukajulikane, ukajulikane. Oh, raraboza. Sawa, tulipewa watoto. Si katika maisha ya watoto wetu ikajulikane kwamba Mungu ndiye anayewashikilia, Mungu ndiye aliyedhamini maisha yao, Mungu ndiye aliyesimama na wao. Siku ya leo katika watoto wetu maisha yao sikajulikane. Wengine wetu sisi ni wazazi na pia tuko na wazazi wetu, sikajulikane katika maisha yao siku ya leo. Ikajulikane Bwana, sikajulikane Yesu. Ikajulikane Bwana. Ambia tu Baba ikajulikane, ikajulikane. Ikajulikane siku ya leo. Katika kitengo ambacho uliitiwa sikajulikane siku ya leo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane wewe ni Mungu. Ningependa kwamba ujiombee kibinafsi kwamba hata katika maisha yako, pilka pilka zako za maisha, kupambana yote, ambia Baba kwamba ukajulikane. Kutembea kwako, kurudi kwako, kutoka, kurudi, kulala, kuamka, na ikajulikane tu. Oh. Hatuna biashara yoyote leo tu, leo ni Baba tambulike. Hatuna maneno mengi siku ya leo.
Ikajulikane kwamba anaweza, ikajulikane kwamba anarejesha, anainua, anatakasa, anabadilisha hali. Hata kiangazi ikuje, anabadilisha ikakuwa ni mvua. Anatuliza upepo, anatuliza mawimbi. Ah. In the mighty name of Jesus. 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 Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Wakristo, atajulikanaje lini Yesu katika maisha yetu? Na hii wokovu ambayo alituacha bure, kwamba tumeokoka lakini wokovu wetu haionekani. Bwana asifiwe. Sawa, tumekombolewa, tumetolewa katika dhambi, lakini bado zile chembe chembe za dhambi bado ziko na sisi. Atajulikanaje Bwana katika maisha ya Mkristo aliyeokoka wakati bado anavieneza vitu ambavyo havieleweki? Itajulikane katika mimi, hata katika ploti ambayo naishi, Mungu atajulikanaje namna gani? Bwana asifiwe. Ombi langu kwamba nisikajulikane katika maisha ya kila mmoja kwamba Yesu ambaye tunamtumikia anajibu maombi. Bwana asifiwe. Hatutakuwa tumeokoka tunakosa kodi ya nyumba, tunakosa chakula. Tunaambia tu Baba haukajulikane siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mpango yake aliyo nayo juu ya maisha yetu ni ya kutunufaisha, kutujenga. Mipango mema. Kuna wakati tunaambia kwamba aitende sasa. It has been so long. Haachilie neema yake. Haachilie baraka zake. Bwana asifiwe. Kwamba mimi kuimba kwangu, kuhubiri kwangu, si Mungu akajulikane katika huduma ambayo aliyonipea. Nilivyoita si jinsi ambavyo wewe uliitwa. Tuliitwa katika vitengo tofauti. Katika kitengo chochote ambacho Mungu alikuitia, si akajulikane kwamba wewe ni Mungu. Bwana asifiwe. Mara mingi nasema ndio kwa Wakristo tunashinda tukitubu, kwa sababu hatujawaachilia Mungu akatende jambo mema katika maisha yetu. Asilimia kubwa ya maombi yetu ni kurudia toba ambao tumekuwa tukiyatubu mwaka moja, mwaka mzima, miezi nzima, lakini sisi hatujafungua moyo wetu. Mimi sijaokoka, tujaokoka 100%. Tumeokoka tu ili tukue tunaitwa Wakristo. Bwana asifiwe. Nilikuwa natazama jana Seli akituongelesha mahala hapa, na alikuwa ametutolea ishara ya miungu kwamba kuna wengine ambao wanaabudu miungu na wamejitolea katika ile miungu. Kama for example kikombe ndio mungu yake, anaabudu Mungu na anaona huyo Kenya anakiabudu, unaona anapata majibu, hakui masikini, lakini kikuja kwa Ukristo sijui shida ilitoka wapi. Bwana asifiwe. The life is spiritual. Has a spiritual walk on the spiritual world that are battles. Tuombe Mungu kwamba atusaidie with enduring heart, persevering heart, a patient heart. Bwana asifiwe. Hilo tu ndio ningependa niwaambie Wakristo. Kuna wakati niliwaambia kwamba siku ya leo tukiambiwa kwamba kuna mganga hapa nje, Githurai yote itajua mahali mganga yuko. Walio na shida watakimbia na watafute pesa, watafute ng'ombe, kondoo na kuku, wakaenda kwa mganga, wakaamini kwamba mganga yuko anaweza ponya, na wanaenda. Unapoambia watu usiku kwamba kuna mwenye anachinja watu, kuna shetani mahali, hawataenda. Lakini unapoambia watu kwamba hapa kuna Mungu, hakuna mwenye atakuja hata moja. Na wale ambao watakao kuja watakuja shingo upande, wakiwa na moyo ambaye haina imani. Bwana asifiwe. Ilifanyika aje? Vitu mabaya, mwanasiasa anapokuja Mwiki, Mwiki ilijaa. Bwana asifiwe.
Nilikuwa pale, Mwiki ilijaa hadi barabara ikajaa. Lakini je, tukitangaza kwamba kuna Mungu katika madhabahu haya, wangapi wanapatikana lunch hour? Wangapi wanapatikana katika maombezi? Sikajulikane kwamba Mungu yuko. Bwana asifiwe. Ndiposa Friday usiku tulikuwa tunaongea mambo moja kwamba wacha kwamba injili pia kando na kuwa na injili ya mdomo, acha injili ya mdomo ikambatane na injili ya matendo. Bwana asifiwe. Na Mungu atajidhihirisha. Nashukuru Mungu kwa hiyo wakati. Kwa kuwa muda imeenda sana, ningependa kwamba nikaribishe neno, na ninatumai kwamba Mungu yuko na sisi. Kwa hiyo Biblia, ama ningependa kuwasihi kwamba bado Yesu anatafuta, Mungu anatafuta yule ambaye atakayesimama. Hebu ona injili inahubiriwa. Hata wakati nabii Isaya Mungu alipokuwa anamwambia kwamba anatafuta yule ambaye atasimama, how strong was Isaiah? Apart from the prophecies, kila vitu ambavyo tena wangapi walikuwa wanafanya, imagine wangapi wameinuka katika taifa ambao ni baba zetu wa kiroho, lakini bado Mungu anatafuta yule mtu mmoja ambaye atakayemtumia. Tuko na wainjilisti wangapi, apostle wangapi, askofu wangapi, mapasta wangapi, lakini bado tu Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama katika pengo, asimame kwa kweli na haki na kalihubiri neno la Mungu lisilo na madoadoa yoyote. Bwana asifiwe. Jiulize kwamba ni je, ni mimi ama ni wewe yule ambaye Mungu anamwangalia? Miujiza ngapi yametendeka? Mazuri ngapi yametendeka, lakini bado anaangalia. So God is still waiting for someone to just make a turn, to make change. And he's going to do something. Karibu sana mchungaji. Amen.
Thank you so much, Adams, for leading us very well this afternoon and also for encouraging us kwamba katika hii kazi ambayo tunaifanya ama tunaitenda kukaweze kuonekana matendo, kuwe na tofauti kati yetu na wale watu ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe. Unajua vibaya sana mtu ambaye hajaokoka analia jambo fulani, na wewe ambaye unamjua Mungu ambaye ni baba yako pia unalia kwa sababu ya jambo hilo, na wewe uko na msaidizi. So hii ni kuonyesha kwamba kama Wakristo ni kama tumefika mahali tukakosa kujielewa na tukaingia katika dunia. Yaani tuko ile Biblia inaitanga vuguvugu. Mguu mmoja uko kwa Ukristo, lakini mguu mwingine unaonyesha mtu asiye na imani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie sana kwamba katika hii kazi, katika kujitolea kwetu, tukaweze kuona matunda ya sisi kukaa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So mchana wa siku ya leo ninamshukuru Mungu, na jana najua hatukuwa pamoja, kuna mahali nilikuwa ninahubiri kule sehemu za Kiingia na huko Baba Dogo kule kwa kanisa linajulikana kama Victory Center, na wakanituma niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nyinyi hamukunituma niwasalimie, na sikuwaambia mmewasalimia juu hamukunituma, lakini nikiondoka waliniambia na usalimie kanisa. So mumepokea salamu, na tukawa na ibada mzuri sana mahali pale, ibada mbili ya asubuhi na pia ibada ya jioni, na hakika Mungu akaweza kututendea. Tuliona mkono wa Bwana, na najua kwamba na hata sisi ambao tulikuwa mahali hapa, Mungu aliweza kututendea na Mungu aliweza kutunenea. Haleluya. So mchana wa siku ya leo, maybe from today on Wednesday, Friday na maybe in the coming week, nitakuwa naangalia kitu naita foundation. Foundation. That is what I'll be preaching about, msingi. Kwa sababu mambo mengi ambayo tunapitia ni kwa sababu ya kutokuwa na msingi ambao ni imara. Haleluya. Unapata kwamba changamoto mingi ambazo tunapitia yaweza kuwa katika kanisa, Yaweza kuwa katika familia zetu, yaweza kuwa katika nchi, ama yaweza kuwa kwako wewe kibinafsi, ni kwa sababu ya msingi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu msingi ukiwa sio mzuri, ama tukiwa na misingi isiyo thabiti, utapata kwamba twaweza tukajenga, lakini mwishowe lile jengo ama yale maisha ambayo unayajenga mwishowe yataporomoka kwa sababu ya msingi ambao haukukuwa ni msingi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naangalia wakati ambao huwa tunaenda shule. Kama mzazi unasikianga mzazi anakuambia, nataka mtoto wangu aanzie shule kwa hii shule fulani kwa sababu iko na foundation mzuri. Praise God. You will find many of the parents, they will take their children wakiwa wadogo wawapeleke inaitwaje? In a private school. And then wakisonga songa wakifikia maybe standard 6, 7 there, wanawabadilisha wanawapeleka in a public school. Reason ni kwamba watakuambia, nilitaka huyu mtoto akuwe na foundation mzuri ili hata anapoendelea ile foundation ambayo aliijenga inaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa na foundation mzuri, haijalishi you end up where, but when the foundation is good, whatever you do up there, it is determined by the foundation that you build. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And our theme inatoka in the book of Psalms chapter number 11 verse number 3. Psalms chapter number 11 verse number 3. Let's see what the Bible says in Psalms 11:3. The Bible says, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? If the foundations are destroyed, what can the righteous do? So Daudi anauliza, iwapo misingi itaharibiwa, je, wenye haki watafanya nini? Hallelujah. And I want to say that righteousness is known based on the foundation that you build. Utakatifu utajulikana kutokana na ule msingi ambao utaujenga. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Utakatifu hautajulikana tu kwa wewe kukuja kanisani. Utakatifu hautajulikana tu kwa sababu unaweza sema Bwana Yesu asifiwe, lakini utakatifu wako unaanzia mahali ambapo foundation yako ilianzia. Hallelujah. Last week or we are mourning as a nation because of the young souls that perished pale Utumishi Academy, and may their souls rest in peace. Na we see that kile kitu ambacho kilifanyika mahali pale ni kwa sababu kuna wanafunzi ambao waliungana na wakaamua kuchoma shule. Hallelujah. You see, hawa watoto ambao walifanya kisanga kile, when you dig deep down to their lives, there is a foundation that you will find which is a shaky foundation, ambao ni msingi ambao sio imara. Hallelujah. And that is what is happening to us in church. We come to church, we desire that God blesses us. Tunatamanio kwamba Mungu atubariki. Tunatamanio kwamba Mungu atuinue. But when God looks at our foundation, kunaonekana kwamba kuna kitu ambacho bado hakijajengeka. Kuna foundation ambayo ni shaky. Na unajua Mungu hawezi ekelea kitu kwa foundation ambayo haijasimama.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Msingi. Msingi. We need to understand something about the foundation, because when our foundations will be wrong, tunaweza tukafanya hii kazi lakini mwishowe kusikuwe na matunda yoyote. Kama foundation zetu hazitakuwa zimejengeka kwenye misingi mizuri, tunaweza tukasema Bwana asifiwe, tunaweza tukasema tumeokoka, lakini mwishowe kwa sababu ya kukosa msingi imara tukaweza kuonekana ni kana kwamba watu ambao walifanya kazi bure because of the foundation. And I want to say that as long as you have a good foundation, it doesn't matter how speedy others are. Bora ukiwa na msingi ambao ni msingi mzuri, haijalishi watu wengine wanaenda haraka mara kwa kiwango kigani. Unajua wakati mwingine huwa tunatizama watu ambao pengine tulisoma nao, ambao pengine tulioleka ama kuoa kwa wakati mmoja, ambao tuliingia kwa huduma wakati mmoja, na tunaangalia ni kana kwamba wameenda sana. Praise the name of the Lord. Don't focus on those who are ahead of you. Focus on building a good foundation. Hallelujah. Sometimes as preachers, kuna watu unaangalia mlianza nao huduma, ama wengine unaangalia mtu ameanza huduma juzi. It's true God can lift a man. Ama mlianza nao pamoja, unaona wameenda sana. And I want to tell you, don't focus on those who are ahead of you. Don't focus on the speed that they are going, but focus on building a strong foundation. If it's for the ministry, focus on building a stronger foundation. Hallelujah. Msingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukielewa msingi, wapendwa, kuna mahali ambapo tutafika tukielewa msingi, tukielewa kitu na msingi. Kwa sababu hatuta focus on the speed, lakini tuta focus na kujenga kitu ambacho ni kitu imara. Hallelujah. Wakati mwingine ukiangalia mafundi wakati ambao wanajenga, wakati ambao wanajenga utapata nyumba ambaye itaenda juu sana, ama itakuwa 4th, 5th, 6th floor. Kabla waanze kupanda, wanaanza na kushuka. Hallelujah. Utapata wamechukua muda mwingi sana wakishuka chini. Why? Because they are laying a foundation. And when the building comes up, ndio unaona hiyo building inaenda juu sana. Lakini mtu ambaye anataka kujenga tu kitu ambacho, kama mtu ambaye anajenga kibanda, atachimba tu kashimo na aekelee miti na ajenge kakitu. In a day, huyo mtu anakuambia nimemaliza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye anataka kitu kikaweze kudumu na kitu kikaweze kuenda mbali, huyo mtu utampata ata dig deeper, because he understands that when you lay a good foundation, huku juu hakukuangi na shida. Praise the name of the Lord. I remember when we were wakati nilijoin kanisa, hakukuwa na hizi vitu hazikukuwa, na tulikuwa tunafanya michango sana. I know Pastor Mary was there, can remember. Tulikuwa tunachanga pesa, sijui ya kuleta msongo, sijui ya kufanya nini, na inamwagwa. Na ukikuja Sunday unashangaa, na si tulichanga kitu kama 100,000, kwani ilienda wapi? Unaambiwa tuliinua kakosi kamoja. Hallelujah. So mimi sikuwa ninaelewa, kwa sababu kwa mawazo yangu nilidhani ni kitu tu ya kujenga hivyo na juu. But there was a foundation that was being laid. And today ukiambiwa uchukue inaitwa a shovel ile ya kuchimba na uanze kuchimba hapa nje, na kuambia it will take you time. Why?
Because the foundation that was laid, it is a strong foundation. Ule msingi ambao uliekwa ni msingi ambao ni msingi imara. Unajua foundation kama haiko imara, kubomolewa ni rahisi. Haleluya. Kule kwetu tunajenganga nyumba za matope. Na nyumba za matope hazihitaji foundation ile serious. Ni nyumba mnaweza anza kujenga asubuhi saa 8 mubome, na by jioni mtu alale kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuanga na mila huko kwetu kwamba kijana akihamisha boma huwa anahama siku moja, na hiyo siku ndio nyumba inafaa ijengwe mahali anaenda na alale kwa hiyo nyumba, harudingi kwa boma tena. So ukipewa mahali pako pa kujenga, hauendangi ukijenga polepole ukirudi Nairobi, unajenganga once. So nyumba ya kwanza unaijenganga siku moja, wewe na familia yako, na mnahamishwa kwa boma na mnalala hiyo nyumba. Na imagine nyumba ya matope. So imagine that foundation. So huwa una mobilize watu, unawaambia Saturday ndio ninahamishwa, Saturday ndio naenda kuanzisha boma. So watu wanakuja, fundi wanaanza, hata haifai shimo ichimbwe leo na kujengwe kesho. Everything including kufyeka inaanza hiyo siku. Sasa hiyo siku ndio mzee anaenda na kuonyesha hapa ndio utajenga. Asubuhi hiyo ni 7. Mafundi wanaanza kazi hiyo siku. Wanaanza kutengeneza kila kitu. By saa 7 wao washajenga, wanaanza kuweka mabati. Watu wa kutengeneza udongo wanaanza kutengeneza. Nyumba inaanza kubomwa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hiyo nyumba nayo imefanywa kwa uharaka, bomoa sio nyumba itachukua muda mrefu. Ni nyumba unaweza bomoa ukiwa peke yako. Why? The foundation is not strong. Hallelujah. So brethren, we need to check on the foundation. Many things are collapsing in churches, in families, in businesses, because of the foundations that were laid before you started. And when we talk of foundation, foundation is a spiritual thing. Now as Christians, foundation ni kitu ambacho ni spiritual. Foundation is a spiritual thing. Imagine when you take money from corrupt dealings, na hiyo ndio unaanzishia nayo biashara. Si hiyo ni msingi umejenga? Bwana Yesu asifiwe. Na huo msingi lazima utakuja kudai katika ile biashara. Kwa sababu gani? Pesa zilizotumika kuanza hiyo biashara zilikuwa ni pesa ambazo sio safi. Hallelujah. When we want to get married, sometimes we lie. We speak of lies. Unaambia mtu nitakufanyia hii, nitakununulia gari. Unajua huo ni msingi. It may look simple. Inakaanga ni kitu rahisi kwa sababu ni mtu unatafuta kuingiza box. But when you go now to that family, when reality hits, unapata hiyo nyumba yako ilijengeka kwa misingi ya uongo. Hallelujah. So foundation is a spiritual thing. And if we don't deal with the foundations, then we'll find ourselves between a hard place and a rock. Tutajipata mahali ambapo ni pagumu kama hatutashughulikia misingi ya maisha yetu, kama hatutashughulikia misingi ya kanisa, kama hatutashughulikia misingi ya biashara zetu, kama hatutashughulikia misingi ya huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Foundation. So what is foundation? Foundation, it is the unseen material that supports a building from underneath. Foundation is unseen. Foundation huwa haionekani. Foundation is the unseen material that supports a building from underneath.
When you look at, ukiangalia gorofa hapo nje, gorofa mzuri sana, kile kitu unaona we ni nyumba, foundation. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hili jengo, you will see good tiles, you will see the beautiful things, but you can't see the foundation. So meaning every foundation is unseen, but it is one that supports. Yani foundation haionekani, lakini hiyo ndio ina support. Hallelujah. Ni kama hii simu tumeiekelea kwa hiyo stand. So you assume hiyo stand haionekani, lakini hiyo simu inaonekana. So hiyo stand ndio foundation ya hiyo kamera kufanya ile kazi yake. Kumaanisha hata hiyo kamera ikuwe na inaitwaje megapixels ngapi, ikuwe ya mamilioni ngapi, as long as this foundation or this stand is not strong, that camera will still come down. Hallelujah. So foundations are unseen. You can't see the foundation, but it is the one that supports. You can't see the foundation of the church, but it is the one that supports our spiritual lives. Hallelujah. I usually tell people that when you go to church, to any church, do not just be happy with what you see, but dig in to see what is the foundation of this church. Hallelujah. Usifurahie tu na kucheka. Hata ukiitwa mkutano mahali, it is better you pray Mungu akuonyeshe foundation ya hapa mahali ni foundation gani. Hallelujah. There are churches you enter, you hear people die. Watu wanakufa na ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa yamejengwa kwa misingi ya mtu alipasua kanisa la mtu mwingine, akaenda akajenga kanisa, akachukua washirika kama nusu. That is a foundation. When you go to such a place, hiyo foundation, kwa sababu umekanyagisha miguu yako mahali pale, hiyo foundation inaanza kufanya kazi katika maisha yako. Hello. Bwana Yesu asifiwe. So foundations are unseen. Ni vitu ambavyo havionekani. You see, you can see Pastor Ken because I'm just a human being that can be seen. But there is a foundation behind me that you cannot see. Kuna kitu ambacho nimejengeka ambacho hauwezi ukakiona. You can see couples working together, but there is a foundation behind that marriage that will determine whether that marriage will last or it will not last. And you know, one thing that the enemy waits for, unajua shetani ananga nguvu, lakini kama kuna kitu ambacho shetani hungojea, akiona ukiingia hata kama ni kwa ndoa, hana shida na hiyo, lakini anaenda anacheck kitu inaitwa foundation. Akirealize foundation ni shaky, anaacha wewe ufurahie, uingie, upige nduru, uimbe nyimbo mzuri, and then after some time the foundation comes in, inaanza kuhit. Hallelujah. So David is saying that if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Because foundations, they determine the stability of a building. It is the foundation that determines the stability. Ama ile building itasimama aje? Hizi building unaona zimesimama, hazijasimama kwa sababu zilijengewa simiti mzuri, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali unaishi, hilo jengo halijasimama kwa sababu mafundi walikuwa ni wazuri sana, lakini kwa sababu ya foundation ambayo ilikuwa laid. And that's why sometimes tunasikia buildings are collapsing. Why? Because of the foundation. You are a building. Wewe ni jengo. Hilo jengo Kama halijengwa kwa msingi ambao ni msingi mzuri, a time will come when you will collapse. It doesn't matter how far you go. Praise the name of the Lord. It doesn't matter how good you preach. It doesn't matter how eloquent you are. But if the foundation is faulty, a time will come when you will have to go down. Because every building ambaye haina foundation mzuri, lazima kuna wakati lazima iende chini. Hallelujah. So foundations, they determine the stability of a building. Anything without a foundation is dangerous. Kitu chochote bila msingi ni hatari. Hallelujah. Kitu chochote bila msingi ambao ni imara, hicho kitu ni hatari. Kuingia kwa ndoa isiyo na msingi imara, it is dangerous. Kuingia kwa biashara isiyo na msingi imara, it is dangerous. Serving God without a good foundation, it is dangerous. And that's why the Bible says, kwa huo wakati wa mwisho, kuna wale watakuja waseme, and we tuliondoa mapepo kwa jina lako. Tuliomba kwa jina lako, tulifanya haya yote kwa jina lako. Na atawaambia nini? Ondokeni, sikuwajua. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni msingi wa hawa watu haukukuwa mzuri. Ijapokuwa they prophesied in the name of God, they preached in the name of God, they did everything in the name of God, but their foundation was not built on Christ. So anything without a foundation is dangerous. Ni kama Ebola. Sasa unajua watu wanasikia Ebola paka una tense. Sijui kama kuna mtu ameangalia hizo picha za watu wameshikwa na Ebola. Ukiangalia utajua sio kitu mzuri. So foundation bila kitu chochote kujengeka bila foundation, it is dangerous. Kukuza watoto bila foundation, it is dangerous. You know, the problem that we are dealing with now, ukiangalia wale watoto we call Gen Zs ama the millennials. When you dig deeper, you will find there is a problem in the foundation. There are those who are genuine, but there are those whose desires ni destruction tu, ni kuharibu. Kwa sababu gani? Foundation. Praise the name of the Lord. And brethren, we need to build, we need God himself to build a foundation for us. Ndio tusikimbie tu tukienda, kisha tufike mahali tuambiwe mimi sikukujua. Ndio tusihubiri tu na tufike mahali tuambiwe kwamba hata kama ulitoa mapepo na ulihubiria watu na uliombea watu, mimi sikukujua. Kwa sababu gani? Ya msingi. Msingi. So David is saying that if the foundations are destroyed, so foundation determines everything. Unaweza kosa kuharibu hili jengo, lakini ukiharibu foundation, hili jengo litaanguka lenyewe. Halitahitaji mtu kulisukuma. Haya mabati, you don't need to deal with mabati. When you deal with foundation, haya mabati yenyewe yataanguka. Hallelujah. Ukikuja kwa hii kamera, wachana na kamera. Ukiangusha hiyo stand, hiyo kamera itaanguka. Kwa sababu hiyo stand ndio foundation ya hiyo kamera. Praise the name of the Lord. Mungu atusaidie wapendwa, that our foundation will be good foundation, because foundations will determine how high we go. Misingi ndio ita determine tutafika wapi. Ni msingi wa hiyo biashara, sio pesa zenye ulianzisha nazo. Kuna watu wanaanzisha Biashara na mamilioni, na hiyo mamilioni inazama. Na kuna watu wanaanzisha biashara na 1,000, 2,000. So ni hiyo foundation umeanza nayo ndio itadetermine hiyo biashara itafika wapi, sio pesa zenye ulianzisha nazo. Praise the name of the Lord. Ile foundation ambayo tunapea watoto wetu ndio itadetermine watoto wetu watafika wapi. Hallelujah. That's why the Bible says that we discipline our children. It is a foundation tunaweka ndani yao. Ni msingi tunaweka ndani yao, ili wanapokuwa wanakuwa katika msingi ambao umesimama. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to stop there. I just wanted to lay a foundation on, niweke tu msingi kwa sababu ya hilo neno ambalo pia ni msingi, and we shall continue from there. We are going to see how can we stand and let God put a foundation in everything that we do. And sometimes you may realize that it is late. Mbele za Mungu hakunanga kuchelewa. You can still change and let a foundation and a good foundation be built upon your life, upon your ministry, upon your business, upon your work. Because foundation is what will determine how high or how far we shall go. It is not the speed. Sio uharaka, sio speed, ni foundation ambayo ita determine. So we can rise up on our feet so that we pray. So the Lord bless you so much for coming. And I know as we continue looking at this word, there is something ambayo Mungu atazidi kutunenea. Na by the time tutamalizia hii sermon, ninajua kwamba kuna kitu fulani ambacho Mungu atakuwa ametenda kwa sababu ya maisha yetu. So to our online viewers, the Lord bless you so much. The Lord do you good and the Lord lift you. I know that we shall meet again on Wednesday at such a time. As we continue to learn about foundation, we also pray for you that God will help you to build a good and a strong foundation. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we honor you. Thank you, mighty God, for speaking to us this afternoon about our foundation. Lord, we pray that, oh God, you give us the grace and the favor, oh God, to journey upon this word, O King of Glory. Your word says, Almighty Father, that, oh God, you do not gather your people in vain. And mighty God, you have gathered us here, O God, for a reason and for a purpose, O God. We pray that that purpose and that reason be fulfilled upon our lives, O God. Father, I pray for your people. I lift their lives before you, O King of Glory. Many of them have the desires in their hearts, O King of Glory. Father, I pray in the mighty name of Jesus that you meet their desires, O God. Matamanio walio nayo katika mioyo yao, Baba, ukakutane nayo, Jehovah. For your word says that with you nothing is impossible, O King of Glory. I lift these brethren before you, Jehovah Jireh. It doesn't matter how things are harder. It doesn't matter how the economy is harder. But by faith, O God, they shall triumph. By faith, O King of Glory, they shall be victorious. In the mighty name of Jesus, every mountain, every stumbling block that is standing ahead of them, oh my God and my Father, ninaomba katika jina la Yesu kwamba milima hiyo Bwana ikaweze kuondolewa, milima ambayo imesimama mbele ya maisha yao, mbele ya watoto wao, mbele ya kazi zao, Jehova. Oh my God, rakatalabaganda, naomba kwamba milima hiyo ikaweze kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa Bwana Baba, nimeomba uponyaji. Walio na wapendwa ambao ni wagonjwa, Mungu ninaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu of our online church. I pray for them, O King of Glory.
Because they get time, oh God, to fellowship together with us. Lord, I pray for your favor. I pray for your grace upon their lives, oh God. Continue lifting them and continue blessing them, O King of Glory. Father, we pray for the days to come, oh God. Bwana, tunapozidi kujifunza kuhusu misingi, Bwana Baba, tunaomba kwamba Mungu ukanipee neema, ukanipee kibali Jehova, ukanipee ufunuo wa neno lako Jehova, kwamba Mungu litakapokujia watu wako watabarikiwa na watainuliwa. Tunakushukuru Mungu wetu na tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.